Naam, hujambo na karibu kwenye habari za Dira ya Light, nafahamika kama Brian Kipukel. Mgombea wa urais wa chama cha UDA, naibu wa rais William Ruto, ameratibiwa kuzindua manifesto ya muungano wa Kenya Kwanza jioni ya Alhamisi Juni 30 katika uwanja wa Kasarani jijini Nairobi. Uzinduzi wa manifesto hiyo inajiri baada ya muungano huo kuzuru kaunti zote 47 nchini kwa mikutano ya kisiasa. Mkutano wa mwisho ukifanyika katika kaunti ya Turkana mnamo Juni 15. Mgombea wa kiti cha ugavana wa Nairobi Polycarp Igathe amefichua kwamba alikataa wadhifa wa waziri ambapo ni mojawapo ya kazi nono serikalini zinazomezewa mate na wengi. Akizungumza wakati wa mkutano wa wadau wa sekta ya kibinafsi wa Kenya KEPSA, Igathe ambaye alikuwa akiuza manifesto yake kama gavana alisema kuwa anaweza kufanya kazi vyema akichaguliwa na wananchi badala ya kuteuliwa. Maafisa wa polisi eneo la Makindu, kaunti ya Meru, wameanzisha uchunguzi baada ya afisa mkuu wa polisi kupatikana akiwa amefariki dunia katika nyumba ya mpenzi wake Jumamosi Juni 25. Sajenti mkuu Moses Gakula anaripotiwa kunywa pombe na mwenzake huyu ambaye anafanya kazi katika saluni katika soko la Kiolo Ijumaa usiku kabla ya kupatikana amefariki kwenye kitanda chake. Gakula alikuwa amevalia sare zake kamili za polisi huku akiwa na dawa mfukoni mwake. Kwenye habari za kibiashara ni kwamba Wakenya watagharamika zaidi baada ya serikali kuongeza ushuru wa baadhi ya bidhaa maarufu miongoni mwa vijana. Sheria ya fedha ya mwaka 2022 iliyotiwa saini kuwa sheria na Rais Uhuru Kenyatta ilianzisha ushuru wa asilimia 10 kwa simu za rununu zinazoagizwa kutoka nje. Hii itafanya gharama ya simu za rununu kupanda kati ya shilingi 700 na shilingi 5,000 kuanzia Julai mosi mwaka 2022. Hatimaye tume ya kuajiri walimu TSC imetangaza nafasi 14,660 za walimu katika juhudi zake za kutatua uhaba mkubwa wa walimu katika shule za msingi na upili za umma. Na kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada ila kuwashukuru wale ambao walifanikisha habari za siku ya leo. Mwelekezi wangu akiwa ni Steven Wanjohi, mpiga picha ni Elizabeth Muthoni. Nawe mtazamaji ambao ulichukua muda wako mchana wa leo kutazama habari za Runinga Light. Mimi nafahamika kama Brian Kipukel, mchana mwema.